Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd. Tukio ni tukio la akhira. Masahaba walikuwa wakikutana huambizana, najlis nudhakiru saa au natadhakaru saa, tukae tukumbuke kiyama. Sisi katika kikao kama hiki kila linalotaalaki na kushikamana na kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man mata qama qiyamatuh, anayekufa ndio kiyama chake kimefika. Kwa hivyo vyama hivi viko viwili, kuna kiyama kidogo na kikubwa. Kidogo ni kufa kwako, au kama ndugu yetu leo kaondoka, basi ndio kiyama chake. Kiyama kikubwa ni kile kiloelezwa, alqari'atu malqari'a wama adraka, mpaka yauma tarjufu rajifa tatba'uha radifa, siku ambayo mbingu zitabomolewa, bahari zitawaka moto, jua litatoka magharibi, dunia itabomolewa yote. Hicho ni kiyama kikubwa ambacho sisi wote hapa hatuwezi kukiwahi, lakini kila mmoja akifa ndo kiyama chake.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamda lilladhi qahara al-ibada bil maut wa ja'ala lahum ajalan la rayba fihi wa ja'ala likulli nafsin ajalan musamma inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-qa'il al-mautu tuhfatul mu'min wa ba'd. Mheshimiwa baba yetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, waheshimiwa mashaikh wote mliopo hapa, nimesimama kwa niaba ya familia ya Dr. Lieutenant Colonel Kessy Mtambo ambaye tunatarajia kumzika leo bimashiatillah. Kwanza kabisa nitangulize shukurani zetu za dhati kwa hudhuri yenu katika maziko haya makubwa ya mzee wetu huyu, na tumefarijika pia kumuona mzee wetu pia Mheshimiwa Mufti amefika hapa, ambaye yeye ndiye atatuhitimishia neno la mwisho, na tutamuomba pia salatul janaza aiongoze yeye. Sisi wengine tulikwisha mswalia toka nyumbani kule Kijitonyama, lakini hapa tutamuomba Mheshimiwa Mufti yeye mwenyewe aongoze salatul janaza kwa mara nyingine Kumwombea mzee wetu. Na baada ya kumswalia hapa, kama tunavyojua nafasi yake kama mjeshi, pia jeshi litachukua nafasi yake kuanzia hapa na mpaka makaburini, ambapo taratibu za kijeshi pia zitaendelea, na baadhi ya viongozi wengine tutawakuta kule, tutashirikiana nao. Niseme pia siku ya Alhamis, kwa maana ya kesho kutwa tarehe 2, tutakuwa na dua hapa ya wazee wetu wawili ambao tumewazika hivi karibuni, kwa maana Dr. Kesi ambaye tutamzika leo pamoja na mzee wetu Rafiki Turki ambaye tumemzika huko siku za nyuma. Kwa pamoja tutakuwa na dua zao wote wawili siku ya Alhamis baada ya salati al-Isha hapa Masjid Shadhili. Tunajua Sheikh Mahmud yuko safarini, lakini atakuwa amerejea na atahudhuria Alhamis. Lakini pia Said Ahmad mzee wetu mwenye baba yupo naye atahudhuria siku ya Alhamis baada ya salatul Isha. Kwa hiyo tunaombeni nyote tushirikiane kwa ajili ya dua ya mzee wetu Bashir, lakini pia dua ya Lieutenant Colonel Afande Dr. Kesi ambaye tunamzika leo. Na niseme pia kabisa juu ya sala la madeni kwa wale ambao watakuwa wakimdai au walikuwa wakimdai marehemu Dr. Kesi ambaye tunamzika leo, basi wazee au familia ipo kwa ajili ya kulipa deni lolote lile ambalo marehemu anadaiwa, ajitokeze sasa hivi. Na kama kuna mtu anadaiwa na Dr. Kesi, pia haki hiyo iko juu ya shingo yake, aone namna ya kurejesha kwa familia. Tunalisema hili kabla hatujasalia salatul janaza, na kufanya hivi ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo baada ya utangulizi huu sasa nimuombe Samahatul Mufti ambaye Dr. Kesi alikuwa akimjua vizuri, rafiki yake, kaka yake, ndugu yake, amzungumze, aseme lolote, atunasihi juu ya kwa familia ya Mtambo. Samahatul Mufti, falyatafaddal mashkuran wa ma'juran ghaira ma'mur. Karibu sana mzee.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-qail udhkuru hadhima al-ladhat wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi liqa'illah. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu na sote ambao tumehudhuria hapa msikitini na tunataraji kumwombea Mungu, kumsalia kaka yetu, ndugu yetu Dr. Kesi. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Kwanza, Dr. Kesi ni katika jumla ya watu ambao wamelitumikia sana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania makao makuu, kwa kuwa daktari wa mahujaji katika kila msimu unapofika wa kuwapeleka mahujaji na wenye kufanya umra katika miji miwili ya Maka na Madina na katika maeneo ya manasik. Kafanya kazi kubwa sana, ameshughulika sana na mahujaji na kazi yake ilikuwa nzuri kwa sababu alikuwa anajituma, alikuwa hangojei kutafutwa, ilikuwa yeye anawatafuta wenye matatizo, wagonjwa katika vyumba vyao, na alikuwa kila mara akitoa nasaha na mwongozo na maelekezo kwa mahujaji kwa ajili ya kuangalia Wenye afya zenye matatizo au hata wasiokuwa na afya zenye matatizo, nini wafanye katika kipindi kile. Na alikuwa akiziangalia sana hali za watu na akiangalia na hali ya hewa. Kukiwa ni wakati wa joto, anawaambia wafanye nini kipindi kile. Ikiwa ni kipindi cha baridi sana, anawaambia watu wafanye nini mahujaji kipindi kile, wawe katika hali gani. Ikiwa ni kipindi cha kati na kati, ilikuwa akiwafundisha watu namna ya maisha ya kipindi chote cha hija wakiwa Maka na Madina wafanye nini. Kwa hiyo ni dokta ambaye alikuwa amekamilika na mwenye huruma na upendo kwa watu. BAKWATA pia ilimfanya kuwa mshauri mkuu wa mambo mbalimbali, mbali ya mambo ya tiba na mambo ya kusaidia watu, lakini pia kuna mambo ya ndani ya baraza. Ilikuwa ni mmoja katika wanaoitwa kuja kukaa kudadavua mambo mazito, na yeye akiwa yupo Dr. Kessy. Ni mtu maarufu katika baraza na amelitumikia na amelifanyia kazi ya kutosha. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu na amlipe malipo makubwa juu ya mambo ambayo ameyafanya. Waislamu watukufu, kama mnavyoelewa kwamba huu ulimwengu ni mapito tu. Mtu kama huyo mwenye msaada mkubwa kama huo tulioutaja kwa uchache sana, lakini imefika wakati anahama nyumba kwenda nyumba nyingine, anaihama nyumba ya dunia kwenda katika nyumba ya akhera. Lakini kuhama kwake si kama ndio amepotea moja kwa moja, ni kiasi cha kama mtu anahama hapa kwenda Mtwara, ameamua kwamba Dar es Salaam sasa basi, ngoja nikaishi Mtwara. Kwa hiyo kufa kama alivyosema wanazuoni, asema laisa almautu inqita'an bilkulliya inma huwa intiqalu min darin ila dar. Hakukuwa kufa ni watu kuwa ametindika, ameacha, ametoka moja kwa moja, hayupo tena, haonekani kama kufa amekufa fififi. Sio maana yake ni hiyo. Maana ya kufa ni kuhama nyumba kwenda nyumba nyingine. Kwa hiyo unaihama tu nyumba ya dunia kwenda nyingine ya akhera. Sisi binadamu tumeandaliwa maisha mengi. Kuna maisha ya kiroho, tumeishi sote, tumeishi katika ulimwengu wa kiroho. Kisha tunakuja katika ulimwengu wa matumboni. Watu tumeishi katika matumbo ya mama zetu. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Mlikuwa katika matumbo ya mama yenu, Mungu akaja akamitoa hali ya kuwa hamjui chochote maskini. Sasa watu wameishi katika matumbo ya mama zao, sote tumeishi huko, ni maisha mengine hayo. Kisha akaja akatutoa akatuleta katika maisha ya ulimwengu, tukaishi katika marahili, katika marhala ya utoto, katika marhala ya ujana, katika marhala ya utu uzima, katika marhala wengine wanajaliwa kufika uzee, ya uzee. Zote ni marahili hizo ambazo binadamu anapitia. Ni maisha hayo ametutayarishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ametayarisha maisha mengine Mwenyezi Mungu, maisha ya akhera. Ametayarisha maisha mengine ya akhera kwamba wakikaa hawa hapa kwa muda kadhaa, sasa iwe ni wakati wa kuhama kwenda kuishi katika maisha mengine, nayo ni maisha ya akhera. Sasa maisha haya ya akhera, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametutayarishia maisha hayo ya kuishi ulimwenguni na akayatayarisha maisha ya akhera, akatueleza kabisa moja kwa moja kwamba ni maisha gani yaliyo bora baina ya maeneo haya mawili. Akatuambia walal akhiratu khairul laka minal ula. Mwelekeo wa msemo khitabu, yani msemo unamwelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini matumizi ya msemo huu ni ya Mtume na watu wake wote. Kaelekezwa yeye kwa sababu yeye ndio mwalimu, ndio kila kitu na ndio kipenzi na Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atufikishie, atuambie akhera ni bora kwenu kuliko ulimwengu. Akhera ni bora kwenu kuliko ulimwengu. Sasa haya maisha ukiyajua kwamba sisi tumetayarishiwa maisha haya ya ulimwenguni na maisha ya akhera, alafu angalia mazingira ya maisha ya ulimwenguni, ni maisha ya murur, ya kupita tu, ya kupita tu. Lakini akhera hajasema Mwenyezi Mungu kuwa ni maisha ya kupita, amesema ni maisha mtu anaishi milele kule. Haya maisha haya ya ulimwenguni yana faida gani?
Maisha haya ya ulimwenguni ameyaeleza Mwenyezi Mungu kwamba anawataka watu washike amri zake na wajiepushe na aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waende katika maisha mengine ya pili kwa ajili ya kulipwa tu. Hakuna kufanya kazi, hakuna kufanya ibada aina yote kule. Mambo ya ibada yako hapa hapa. Sasa waende huko walipwe yale ambao wameyafanya katika nyumba hii ya amal, nyumba ya matendo. Alafu hii ni darul amal. Hii ndio nyumba ya kutenda, watu wafanye kazi, wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma watakwenda katika darul jaza, nyumba ya malipo, kwenda kulipwa juu ya yale ambayo wameyafanya. Mwayo ni imani, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kushika dini, kufanya ibada, kujiepusha na yaliyokatazwa. Haya yanatakiwa yafanywe ndani ya haya maisha tulionayo ndani ya huu ulimwengu. Haya yote tulioamrishwa na kukatazwa hayana mahala popote pa kwenda kuyafanya. Mahala pake ni hapa hapa ulimwenguni. Kwa inatakiwa watu wayafanye mambo hayo ili ifikie wakati wa kulipwa, wende wakalipwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huko kuna mambo yake na kuna namna zake, na kabla hujafikia hata mahala pa kuambiwa sasa ingia peponi, kuna vitu vingi vya kupitia. Kuna vitu vingi vya kupitia. Kwanza ni hayatu barzakhia, maisha ya kibarzakh. Barzakh ni baina ya dunia na kufufuliwa, pale katikati, baina ya dunia na kufufuliwa. Yaani ukishatiwa ndani ya kaburi uko baina ya ulimwengu na wakati wa kufufuliwa. Kipindi hiki kinaitwa hayatun barzakhia, maisha ya kibarzakh. Unakwenda kukaa mahala ambapo unangojea tu, kama wale watu wenye kusafiri safiri wanasema amepita na ndege kwenda Qatar, lakini safari yake anakwenda London, ambapo pale Qatar Doha ni transit, ni sehemu kwanza anakaa kwa muda fulani kungojea wakati wake wa ndege. Sasa pale unakwenda kungojea wakati wa kufufuliwa, ndio hayatu barzakhia inakuwa pale. Na huu utaratibu unatakiwa kila Muislamu ajue kwamba kwani mimi niko ndani ya huu ulimwengu, lakini nikitoka nitakuwa wapi kwani? Awe na mahesabu, apige mahesabu kwamba kweli baada ya hapa mimi nitakuwa mahala gani? Aelewe baada ya kitu kikimshamvaa mauti yale, akishavishwa mauti akafa, anakwenda katika maisha yanayoitwa hayatu barzakhia, anakwenda kuishi pale. Haya kunani katika maisha ya barzakh ukiwa katika kaburi? Na barzakh ni barzakh tu, uwe ni umebahatika kuzikwa au umeliwa na simba au umechakachika, umeingia baharini, umepotea, hukujulikana wala hujulikani uko sehemu gani, pia kuna hayatu barzakhia kule. Yale ambayo ilikuwa ya kupata katika kaburi atakupata huko huko. Lazima uelewe hiyo. Sio kama wale watu wenzetu wale wanaweza kumchoma mtu afu akasema Mwenyezi Mungu amepata nini? Mwenyezi Mungu amepata jivu na nini, una jambo lolote? Au ni wanasema atakuwa atapata saa ngapi na mtu keshaungua? Hakuna. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mahala kuna hayatu barzakhia. Kuna maisha ya kibarzakh. Yaani ile ile tu ya kwamba ni maisha ya baina ya dunia na kufufuliwa kwa vyovyote ilivyo. Kwa kuwa umepata bahati ya kutiwa ndani ya kaburi au la, wewe uko ndani ya hayatu barzakhia. Haya ni mambo ambayo anatakiwa kuyaelewa. Muislamu aelewe kwa baada ya pale kuna kuulizwa, baada ya kuhojiwa na ukaweza kujibu, basi kuna maisha mengine yanaendelea. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anawaambia maswahaba zake, istaghfiru li akhikum fa innahu al'an yus'alu, mtakieni maghfira ndugu yenu, muombeeni maghfira, muombeeni msamaha ndugu yenu huyu tunayemzika hapa, kwa sababu yeye hivi sasa ataulizwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema. Na ndio maana unaona tunahangaika na khitma, tunahangaika na dua, mashekhe wanasoma, Waislamu wanasoma, wanaleta dhikri, wanaleta hiki, wanaleta hiki, yote kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya maneno ya Mtume, istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu, fa innahu al'an yus'al, kwa hakika yeye hivi sasa ataulizwa huyu. Na watu wakishamzika mle ndani wanaingia malaika Munkar wa Nakir, ndio wanamuuliza. Na maneno mengi ya Mtume mpaka akafikia kusema wa innahu la yasma'u ni'ala qaumihi, mtu yule anayekufa kizikwa, wakati wenzake wale watu wakiondoka pale kaburini, vile vishindo vya viatu vya kuondoka vile ki ki ki, watu wanaondoka, yeye anavisikia lakini hawezi kusema. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, wengi katika makafiri na Abu Jahali akafa katika vita vya Badri. Baada ya vita kwisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisogea kwenye wale wafu pale, kisha akawasemesha, inna qad wajadna ma wa'ada rabbuna haqqan Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, sisi Mungu alichotuahidi tumekikuta ni kweli. Ametuahidi vita hivi tutashinda, tumeshinda kweli. Na watakaokufa hawa ni ahlul janna, ni shuhada, ni watu wa peponi. Hayo tumeyakuta ni kweli, na Mtume aliwaona wanaingia peponi. Je, na nyinyi mmeyakuta mlioahidiwa kuwa ni kweli kwamba mtashindwa na watakaokufa ni watu wa motoni? Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, atukallimuhum wa hum mauta, unawasemesha watu ni mizoga wamekufa, watakujibu nini? Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia hawa wanasikia zaidi ninayowaambia mimi, walakinnahum la yujibun, lakini wao hawawezi kujibu tu, lakini wao ni asma'u, wao wanasikia zaidi ninayowaambia, lakini wao hawawezi kujibu tu, ndicho ambacho wamezuiliwa, hawawezi kujibu, lakini kusikia wanasikia kila kitu. Sasa hayo ni mambo yanayopita katika makaburi yetu, no? Kwa hiyo kipande hicho chote ni kipande cha kuonesha kwamba kuna ngazi mbalimbali ambazo watazipitia watu katika maisha yao. Ninachotaka kuzindua ni kwamba kwa Muislamu inatakiwa ajue, asiwe na pazia kwamba anafanya ibada zake na nini, lakini akishakufa huko mbele hakuna jambo. Asiwe hivyo, lazima aelewe kuna mambo makubwa zaidi mazito, na ndio maana inatakiwa yafanyie maandalizi hapa ulimwenguni. Huko tunakwenda kuna mambo mazito zaidi kuliko haya, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza mtu kuomba kufa. La yatamannayanna ahadukumul maut lidhurrin asaba, asitamani mmoja wenu kufa kwa sababu ya jambo baya lililompata, balaa lililompata. Fa in kana la mahala, ikiwa hapana budi ni lazima muombe Mungu afe, faliyaqul, Mtume akafundisha asemeje? Aseme Allah ahyini idha kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafa khairan li, Mwenyezi Mungu nipe uhai mrefu, kama umeona kufanya hivyo ni bora kwangu, ule uhai utakaonipa nitakuwa nimeishi kiibada, ni uhai mwema, nipe uhai mrefu, lakini nifishe pale utakapoona kwamba kufa ni bora kwangu, yani huko ninakokwenda nitaweza kuvuka vikwazo vyote vya huko, nifishe. Lakini sio mtu anasema nimekasirika na nini, Mwenyezi Mungu niue, mimi afadhali nife na nini, mara kachukua sumu kanywa, mara kachukua shida nani kajinyonga, mara kafanya hivi. Sio maisha ya Muislamu. Muislamu anamuomba Mwenyezi Mungu ampe uhai mrefu wenye amali njema, na pale itakapokuwa Mungu ameona hivyo ndio bora kumfanyia mja wake, au amfishe pale itakapoona kwamba huyu hana matatizo huku endako, kwa hiyo huyu hata akifa hana neno. Pasome hapo, watawafani idha kanat alwafatu khairan li, nifishe pale utakapoona kwamba kufa kwangu mimi ni bora. Maanake ni kwamba kuna vitu mbele huenda havikukaa sawa sawa, mpaka muombe Mwenyezi Mungu kama yeye mwenyewe Mungu ameona huko kwenda huko ni jambo zuri. Ndio Mtume akakataza, na ndio maana mtu kwa mfano akijiua anakufa kafiri. Mtu akijiua anakufa kafiri. Kachukua kisu akajipiga anakufa kafiri. Kachukua shindani kamba akajinyonga afe anakufa kafiri. Kachukua sumu akanywa anakufa kafiri maskini. Maana kuna Waislamu wengi utaona mimi wacha nichukue sumu nijiue tu. Lakini zile swala zako, hija zako, umekwenda katika hadhara mbalimbali, maulidi nini, umefanya ibada nyingi, umekwenda hija, zote zinapomoka, unakuwa kafiri kwa jambo la kijinga tu moja tu ambalo linaletwa na jahali na ujinga. Muislamu hata tuna jambo gani anasimama tu, fasbiru wasabiru warabitu, anakimbilia huko katika watawasau bil haqq watawasau bisabri, anasimama tu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabiullah Musa, Yusuf anatiwa katika jela, akasema yeye Mwenyezi Mungu, huenda jela ikawa bora zaidi kwangu mimi. Hakuona kwamba ni jambo baya na nini, oh mimi nafungwa nafanyaje, hata akasema itakuwa jambo bora zaidi kuliko, kwa sababu anajua hilo ndio mambo ndio nani. Na Muislamu anaishije uzuri katika dunia? Hakuna Muislamu yoyote aliyopewa nafasi ya kuishi vizuri katika ulimwengu, hakuna Muislamu yoyote akiwa yeye amesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, basi ajue maisha yake hayawezi kuwa mazuri, kwa sababu yeye tayari mtu ameshaandaliwa kule akhera kwa kalima tu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Sasa mzee wetu mzee Kesi, kama nilivyomtaja mwanzo, ni mtu mzuri, mtu mwema, tumeishi naye. Tunamwomba Mwenyezi Mungu haya yote tuliyofanya, mawaidha mazuri niliyasikia wakati naingia, niko mbali kidogo, kutoka kwa shekhe wangu hapa, ndugu yangu Ametoa Sheikh Talib mawaidha mazuri sana, nilikuwa nikiasikia mbali nikafurahi, nikawa nacheka hapo. Na mimi nimetia mchango wangu, lakini thawabu zake zote zimwendee Dr. Kessy. Mwenyezi Mungu amghufirie na amrehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna. Allahumma naqqihi min khataaya kama naqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji wa adkhilhu al-jannata wa a'idhhu min adhabi al-qabr wa fitnatihi wa min adhabi an-nar. Allahumma in kana muhsinan fazid fi hasanati wa in kana musian fatajawaz anhu برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. فاعتبروا يا أولي الأبصار، فاعتبروا يا أولي الأبصار.
La yufta Malik fi Madina.
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخل جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. وسلم. الله أكبر، الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. الله أكبر. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واكرم نزله وسلم دخل اغسل الماء وثلج البرد ونقه من خطاياه كما اللهم افتح. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنية المغفرة له الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم افتح أبواب السماء لروحه، اللهم جاف الأرض عن جنبيه، اللهم لقن حجته وآت كتابه بيمينه حتى تلقاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وسع له في قبره، واجعل في قبره الضياء والنور والفحص والبهجة والسرور. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.